Ng'ombe wa nyama na maziwa ni dual purpose, kwamba hawatoi maziwa mengi sana, lakini wanatoa maziwa kiasi na nyama kiasi. Wameundwa kiasi kwamba wanakuwa na minofu kwenye mapaja kule, minofu kwenye shingo pale. Ukiona kama shingo yake kule pale, ile ni jamii inaitwa Borani, na muda umri wa miaka 4. Yes, shingo tu yenyewe pale inakuonyesha kwamba hapa pakoje. Sasa yule ni Borani. Sifa yake kubwa moja, tunapata maziwa lakini tunapata nyama, anastahimili magonjwa. Lakini lingine kubwa, chakula kikiliwa, namna kukibadilisha kuwa misuli, kuwa maziwa, ana ufanisi mkubwa wa kukibadilisha. Ndio maana anakuwa haraka, anaongezeka uzito, lakini pia anastahimili magonjwa. Ukiangalia ngozi yake ni ngumu, hata kwenye kupe ili amng'ate afanye kazi kweli kweli kwa sababu ya ngozi yake. Lakini anastahimili joto, anastahimili magonjwa.
Sei.
Huyu hapa naye ni Brahman. Anataka kufanana na yule. Yule ni Borani, huyu ni Brahman. Unao wana sifa za kufanana. Ukiangalia huyu ni mrefu. Sasa huyu ana miaka 2 na miezi kadhaa. Akija kukua na shingo ya kama yule ndugu yake pale.
Miaka 2.
Nao sifa yake kubwa ni kwamba anastahimili magonjwa, kwa maana ya magonjwa, hasa magonjwa haya na wadudu wa kuambukiza kama kupe na muhu. Lakini pia naye ana sifa ya kubadilisha zile nyasi za ovyo ovyo kuwa nyama na maziwa. Sasa kuna mwingine pale anaitwa Carolis. Carolis ana ndama wake. Ndama kama huyu unamwona aliyelala pale, ana mwezi mmoja tu.
Eh?
Ana mwezi mmoja.
Se?
Sasa uliza bei sasa. Thamani yake yule pale ni milioni 2.5.
Haiwezekani.
Milioni 2.5 thamani yake kwa sasa.
Milioni 2? Ah.
Sasa huyu ndio umchukui.
Ay, ay, ay.
Sasa na kwa maana ya wafugaji sasa,
Kwa nini milioni 2.5?
ubora wake na ukuaji, kwanza sifa alizonazo kwamba
Mama yake shilingi anauzwaje? Unampataje?
mama yake milioni 6.
Milioni 6.
Sasa kwa nini tuna huyu hapa baba yake ni Carolus Piwa, ni wa Mrija, amepandishwa kwa Mrija. Ya huduma tumefanya pale, amepandishwa kwa Mrija, amezaliwa huyu. Kwa hiyo tunategemea, unaona kama ni mwezi mmoja ukuaji wake unaweza kuona. Kwa baada ya muda mfupi tu unaweza kumuuza kwa bei kubwa. Kama tumeona Dodoma juzi kuna mtamba umeuzwa milioni 30. Kuna mfugaji wetu mmoja amenunua ng'ombe pale kwenye maonesho ya hapa Ubenazamozi yale ya Mbogo Ranch. Milioni 20, milioni 25, milioni 28. Sasa maana yake ni kwamba ukiwa na tuashumu wewe una hawa 10 shambani kwako.
Ni tajiri. Na kama wapate magonjwa basi
Ah, mara unakuta mbwa kamng'ang'ania bana. Umefuga mbwa afu unakuta mbwa kamtafuna.
unaua mbwa.
Chief,
Hata kama ni German Shepherd naua, nitatafuta mwingine.
Lakini sasa uone kwenye ufugaji huu ile cycle wameweka na kila mfugaji ana mbwa mmoja wa kulinda wezi na nini.
kwema kaka. Nilikuwa naangalia.
Lakini yes, lakini ukiweka mbwa pia ni una magonjwa mengine kama ya kupe.
Jua.
Akija baada ya kupata chakula pale, kishakutana na mbwa anaishia hapa kwenye mbwa.
Ni rahisi kumtoboa. Huyu si umesema ni mgumu, kwa hiyo ina maana anaenda kula mbwa kuliko kula.
Baada ya kushtua kule kupambana kule, atapambana kwenye huyu, japo yeye hasemwi sana kwa sababu ni kama wanavyofanya kufuga punda. Punda anakuwa hapo pale kubeba mizigo, lakini pia kusevu baadhi ya magonjwa yampate yeye.
Na sehemu nimeona Wapemba wanawafuga sana. Sasa sijajua wao wanafuga wa aina gani. Ukienda mfano kule Dar es Salaam Mbweni, wanao kwa ajili ya kubeba mizigo ng'ombe hao.
Mizigo, yes. Nadhani hata kule kwao bado wanatumia ile nini ya kuvutwa.
Eh.
Yes. Una nguvu hiyo nundu, kiweka ile harness hapa na inaivuta. Lakini kingine, sifa kubwa nyingine ya hawa, mbali na kukua haraka, mbali na kuwa na maziwa, lakini wanaweza kutumika kama wanyamakazi wakifundishwa wakiwa wadogo. Na ni mbegu ambayo kitafiti hapa kwetu inamudu maeneo yote ya baridi na ya joto.
Mimi nilivyoona mara ya kwanza nilijua wamewaasi, ndio maana wamekuwa hivi, lakini wakaniambia wala hawajaasiwa, ni wazima kabisa.
Wazima kabisa, wako intact.
Kwa hiyo huyu ana miaka 2.
Yes, bado ni mdogo.
Yule kule ana miaka 4. Huyu ana mwezi 1.
Na ndo mama yake huyu aliyelala.
Mamake yule kule mbele kabisa.
Kwa hiyo ina maana hawapigani hawa. Angekuwa mwingine hapa misham nani
So wamekuwa pamoja. Yupi? Miwili.
miwili huyo milioni.
Nasema milioni 6. Sita, sita. Ile ni bei ambayo kule shambani. Sasa ukipeleka kwenye mnada mna compete.
Eh,
Kwenye mnada mna compete. Sasa kwenye soko sasa, yani kadiri tunavyo brand kwa maana ya kuwaleta kwenye maonesho watu waone, ina hata value inazidi kupanda. Inazidi kupanda.
Na Kisarawe wanapatikana wapi sasa?
Kisarawe, kijiji cha Mafizi.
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 Eh,
Sasa Mafizi pale, Mafizi kama Mafizi wako wengi wengi wanaofuga hawa. Lakini hawa tumewapata kijiji kinachofuata kinaitwa Mihugwe.
Mingubwe.
Kata ya Vihingo.
Eh,
Kuna bwana mmoja anayefugua ranchi inaitwa Lohambi Ranchi. Lohambi Ranchi. Hapa wamekuwa polepole kwa sababu hawajazoea kubanwa.
eh,
Wamezoea uhuru, wanaamka asubuhi wanazunguka.
wanazunguka.
Jioni wakija wanapata nyongeza ya chakula. Umesaga kile chakula kwa mashine, unaweka hapo na pumba kidogo.
Kwa hiyo unawafuga kama wa kisasa, ijapokuwa unaonekana kama wa kienyeji. Unawafuga kisasa.
Ni kienyeji iliyoboreshwa.
Eh,
Kwamba sawa watatoka asubuhi, hawaendi umbali mrefu sana, kwa sababu mwisho wa siku jioni wanakuja kupata nyongeza.